BMG pamoja daima.
Mimi naitwa Teddy Kolestini, naishi Buhongwa, ni Mtanzania na ni mraia, lakini nina masuala ambayo naweza kuuliza
Wewe mraia kwenu wapi? Kwenu wapi?
kwetu Bukoba.
Bukoba wapi? Bukoba wapi? Umeanzisha mwenyewe.
Ndio.
Nani alikuuliza wewe kama ni Mtanzania au sio Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania, mimi ni raia wa Tanzania.
Bukoba ni wapi?
Shamba
Nshamba ipi?
Kigeni
Nshamba ni wilaya gani?
Muleba.
Wewe maliza kuuliza, yuko jamaa pale utaendelea kuongea naye baadaye. Elezea.
Mheshimiwa Mkoa, mimi nina shida moja ambayo mimi nilikuwa ni mwalimu ambaye alikuwa anafundisha Kitangi English Medium, lakini sikuweza kupata mafao yangu tangu mwaka 2016. Nimehangaika sana nahangaika sana baada ya kuwa naenda kwenye mfuko wa PPCCF ambao ulikuwa ni MCCF, PPF. Sasa wakawa wananirusharusha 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 hivyo hivyo, nikienda hata sipati mwafaka kamili, mara ukiingia mle kila mtu anakuambia la kwake.
Haya.
Yule pale ndio anashughulikia, yule anayekuja nenda kaongee naye. Ndio anashughulikia matatizo ya mafao. Haya, anayefuata.
Mimi kwa jina naitwa Bahati Saidi Ngiunzi, ni balozi wa Buhongwa Magharibi, shina namba 3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninachokuomba ni mambo mawili tu. Cha kwanza, mimi kutoka barabara kutoka msituni kuja kwenye eneo langu ambalo la mwenyekiti wangu Kimwaga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mongella, hatuna pa kupita. Hata kama unampigia askari aje akusaidia, labda kuna vibaka njia mpaka azunguke kuja Buhongwa. Sasa kwa imani yako na kwa sababu najua wewe ndio jembe la kazi, tunaomba ile barabara tupate. Jingine la mwisho ni umeme Buhongwa Magharibi, tumekuwa unakatika katika bila hata kuwa na taarifa aina yote. Unaweza kuona nyumba hiyo inawaka, ile umeme hakuna na vitu vyetu vinaungua. Sijui unatusaidiaje kama baba yetu na mkubwa wetu wa mkoa. Asante.
TANESCO, umeme Buhongwa Magharibi, TANESCO iko wapi? Jana tulikuwa naye, leo kakimbia. Barabara TARURA, TANESCO yupo. Unasikia Buhongwa Magharibi umeme unakatika tu muda wote.
Sema wakusikie.
Nimelisikia mkuu.
Jitambulishe wewe nani?
Kwa majina
Weka microphone.
naitwa Sara Sangija, ni kaimu meneja Nyamagana. Tatizo tumelisikia, tutalifanyia kazi.
Mpaka lini litakuwa limeisha?
Kufikia mwisho wa wiki hii tutakuwa tumekamilisha.
Nitawapa
Nitawapa namba zangu za simu ili unitaarifu kama halijaisha, unanitumia message. Haya mzee, uliza.
TARURA, subiri barabara hii.
Kwa jina naitwa Mapambano Gabrieli, ninaishi mtaa wa Nyambiti, kata ya Buhongwa. Shida yangu kuu, ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii shule yetu ya Buhongwa B ina wanafunzi wengi sana, lakini kuna eneo ambalo limepimwa kwa ajili ya shule, liko mtaa wetu kule Nyambiti. Tunaomba ndugu mheshimiwa uweze kutusaidia hilo eneo tuweze kulijenga shule. Asante sana.
Sharti ni moja, nendeni kwenye mkutano wa mtaa. Jiji la Mwanza wameanzisha mradi wa matofali pale dampo. Nendeni kajengeni, kachukue michoro, kakaeni na mwenyekiti wenu wa mtaa, kaeni na diwani wenu, andikeni muhtasari, pelekeni au diwani na
Buhongwa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana kwanza kwa ziara yako ndani ya kata ya Buhongwa, kwa sababu utakwenda kutusaidia mengi kama ambavyo ulishawahi kutusaidia. Hii shule iliyoko mbele yako nilifika mimi mwenyewe nikiwa na fomu ya kuomba kibali cha kuchangisha michango, ulitukubalia tukaanza kukusanya michango, ndio maana leo shule hii unaiona iko mbele yako. Blale zahanati kule ilikuwa kwamba waziri mkuu anakuja kuweka jiwe la msingi, lakini wewe ulipotembelea pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama, ulipofika pale ulishauri kwamba kwa sababu jengo lilionekana limekamilika, Ukasema si vyema kuja kuweka tena jiwe la msingi. Ulimshauri mkurugenzi mambo ambayo yalikuwa yamesalia aweze kumalizia ikiwemo na choo, ili kwamba aje aifungue ile zahanati. Tunamshukuru Mungu kwamba iliweza kufunguliwa na mambo mengine pamoja na bweni ambalo tumetoka pale. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu ya mambo mengi, mkuu wa wilaya tunatambua juhudi zake katika jiji letu la Mwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hoja ambayo imetolewa na mjumbe, hili swala nalifahamu vizuri. Katika mtaa wao ulifanyika upimaji shirikishi na wakatenga eneo ili litumike kwa matumizi ya shule ya msingi. Kinachoendelea pale, wananchi kwa sababu utaratibu wa upimaji shirikishi wanatakiwa kutoa fidia wao wenyewe kwa mwenye eneo. Sasa hilo swala la kutoa fidia bado halijakaa sawa. Tulienda pale na mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wengine wa idara ya mipango miji. Tulichokubaliana halmashauri kwamba pindi itakapopatikana pesa kwa ajili ya kutoa fidia kwa watu walio na maeneo pale watapewa fidia ili sasa lile eneo litumike kwa matumizi hayo. Na kwa sasa kama ulivyoshauri, kama wananchi tukiwa tayari kujikusanya tukatoa fidia ili wapishe watu waliopo pale, inawezekana kuanza ujenzi mara moja. Vinginevyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jinsi utakavyoshauri, sisi viongozi wa kata ya Buhongwa tutakwenda kulipokea. Asante mkuu.
Mimi nashauri jiji ingilieni kati, fidia ijulikane, mwanze utaratibu wa fidia. Kama wananchi watachangia na jiji, hizi ni huduma za jamii. Hizi ni huduma za jamii. Maeneo lazima yapatikane, ni kazi ya msingi ya mamlaka za serikali za mitaa. Maeneo ya kuweka huduma za jamii yapatikane, wananchi waje kushirikiana na jiji kwenye kujenga shule. Huo ndio utaratibu mzuri. Lakini ukisema wananchi wachange kwa ajili ya fidia, hilo halitatokea. Jiji, chukueni wajibu wenu, na tunajua wajibu wa wananchi unaanzia wapi. Tumemaliza. Barabara bwana, kutoka porini.
Nashukuru mkuu wa mkoa. Ile barabara ambayo imetajwa ya msituni ni barabara ambayo tumezingiza kwenye bajeti ya mwezi wa 7, inaanzia msituni inaenda kule makaburini. Nafikiri tushawasiliana na mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Kabadi, lakini katika zile barabara zingine ambazo zimeharibika kutokana na mvua, tunasubiri kidogo mvua itulie ili tuweze kuzifanyia ukarabati. Lakini vizuri zaidi ni kwamba serikali imetoa maagizo kwa mwezi wa 7 baada ya kuona barabara nyingi zimeharibika, kwa hiyo ikaagiza sasa badala ya kufanya matengenezo maalum, kwa maana kufanya matengenezo makubwa, badala yake tufanye matengenezo ya kawaida ili tuweze kuchonga barabara nyingi. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 7 barabara nyingi zitachongwa za Nyamagana. Shukuru sana.
Mmesikia
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mongera. Mimi kwa jina naitwa Simeo Thomas. Mimi na ushauri au maoni kama mawili. Mheshimiwa, mimi nikiamini wewe ndo rais wa mkoa wa Mwanza. Ushauri wangu mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Mimi mkuu wa mkoa.
Mimi na ushauri, mimi niko hapa muda mrefu nikifanya biashara hapa Buhongwa. Mheshimiwa, kuna dampo pale chini ni kero kubwa sana kwa Buhongwa. Hasa ile dampo limezungukwa na maduka. Lakini yale maduka watu wanauza nafaka, viko wazi, mchele, maharage na matunda na mboga mboga. Hizo wanaotoka dampo pale wanazunguka na mtu anakuja anachukua anaenda kutumia. Lakini lingine, kuna watu wanashinda pale dampo wanakula vitu pale. Sasa unajiuliza unapopita pale kwamba mtu mmoja akipata magonjwa ya mlipuko inakuwaje? Hili soko zitafungwa la Buhongwa. Mimi najua kwamba hata maeneo ya umma hapa Buhongwa hayapo, lakini ningeliomba basi kufanyika utaratibu mzuri pale mheshimiwa, ili tukanusurika na magonjwa ya mlipuko. Ushauri wa pili, barabara yetu hapa mheshimiwa, kuna jamu kubwa sana, matoroli, wanafunzi kuvuka kuja shule. Sasa magari na bodaboda na matoroli ni mengi sana. Kuna askari kama wawili pale, na wapongeza, wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu mimi na kigari napita pita pale naangalia. Ushauri wangu ningeliomba pale pakaongezwa ulinzi mheshimiwa, kwa sababu watu wanafanya biashara wanajikimu kimahitaji pembeni mwa barabara, kuwatoa ni kazi. Ili tuongeze ulinzi pale, kama nyie serikali muongeze ulinzi, maaskari wakaepo pale muda wote. Mtu yeyote unapopita pale, hata kuna gari, pikipiki, kuna shati jeupe, ni lazima mstaarabu. Ushauri wangu mheshimiwa.
Suala la dampo namwachia afisa mazingira, lakini nataka kujua nani aliyemfuata mwenzake. Watu walifuata dampo, dampo liliwafuata wao. Nani alimfuata mwenzake?
Mtendaji sema.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hilo dampo anaolisema ni collection point, ni kituo cha kukusanyia taka kwa kata hii ya Buhongwa yote. Zikishakusanywa zinatolewa pale zinapelekwa dampo kule chini. Kinachotokea kwa kipindi hiki cha mvua, dampo lile linapokuwa limejaa inapelekea harufu kali wakati mwingine kwa sababu ya mvua. Kwa sasa tunaendelea na taratibu za kuwa tunaliondoa angalau mara mbili kwa mwezi. Hata hivyo tunavyoongea leo hapa, lile dampo pale au ile collection point haina uchafu. Na wafanyabiashara kimsingi wao kwa sababu wanaongezeka kila kukicha, ndio wanaoifuata ile collection point. Ipo ni ya muda mrefu na sisi wote tumeikuta pale. Asante.
Sasa ukisema tulitoe uchafu mkatupie wapi? Sasa nyie njooni na eneo mnalosema pale paondolewe na mtuonyeshe sehemu nyingine ya kukusanyia uchafu, kwa sababu lazima tuonyeshe sehemu ya kukusanyia uchafu. Sasa nyie njooni mtuonyeshe wapi tukusanyie uchafu. Swali la pili alisema kitu gani?
Ongeza polisi kwenye
Pale hatuwezi kuongeza polisi, wale wale wanatosha. Na ndugu zangu, ngojeni niwaambie, hatuwezi kuwa tunafanya michezo ya kuigiza. Barabara limejengwa kwa gharama kubwa, tulikuwa wote tuko pembeni ya barabara. Siku tumemaliza kujenga lami tu, watu wamehamia kwenye lami. Hatuwezi kuwa tunafanya mambo ya kitoto, kwa sababu hauwezi kuruhusu mtu akae kwenye lami eti unamletea polisi. Polisi afanye nini? Hakuna utaratibu huo. Watu walioko kwenye lami hawatakiwi kukaa kwenye lami. Ukitaka kufanya biashara, nenda pembeni ya barabara, usikae kwenye eneo la barabara. Hata polisi hawezi kuzuia gari ambayo inataka kutengeneza ajali, itamchukua polisi, itakuchukua na wewe. Kwa hiyo hakuna jibu rahisi. Naomba mnielewe, nawapenda watu wangu wa Buhongwa, lakini hatuwezi kuwa unampenda mtoto unamdekeza. Huwezi kuwa mzazi. Mzazi unamwambia mtoto tabia njema ni nini? Huwezi kuwa mzazi ambaye mtoto akijikojolea unamwambia kwa nini hujajialishia. Utakuwa sio mzazi, utakuwa mchawi. Na mimi nawaambia kama mkuu wa mkoa, nyinyi wote ni mashahidi, tumeanza kujenga barabara pale, soko lilikuwa upande mmoja, hata huku shuleni palikuwa pako wazi, huku kulikuwa na biashara ya kufyatua tofali tu. Kweli uongo? Sasa leo watu wanatoka kwenye eneo la biashara wanakuja barabarani, wanasingizia rais katuruhusu. Rais hakusema hivyo, tusipotoshe kauli ya rais. Rais alisema wajasiriamali wawekwe kwenye maeneo na wafanye biashara. Leo kuna watu wanaingia kwenye eneo la barabara wanajenga vibanda vya kudumu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelewane, pale barabarani watu wasikae barabarani. Watu wakae pembeni ya barabara wafanye biashara, hakuna mtu atakugusa. Swali linalofuata.
Mimi kwa jina naitwa Fares Yakobo, niko Kigogo Feri kwenye ujenzi wa daraja. Isipokuwa mheshimiwa, mimi familia yangu iko hapa Buhongwa, nimeiwekea kibiashara kidogo kwa machinga. Kitu ambacho nachokiomba, nimekuta biashara ya kwangu ambayo ilikuwa mikononi, mama mmoja aliweka dhamana kwa kupitia mtoto wake alikuwa anaumwa, kipindi cha nyuma alikuwa ameibiwa, wakawa wamebeba vibanda viongozi wa ambao wameteuliwa katika sehemu ile, wakaenda kuvivunja wakatoa ile mali. Lakini nimefuatilia, nilifika ndani ya kituo cha polisi nikajulisha taarifa, baadaye nikaenda kwa mkuu wa machinga, lakini kutokana na ukiukaji wa sheria walikuwa na kikumbatia, lakini mlinzi alikuja kutoa ushahidi unaoeleweka. Mwenyekiti wa machinga alibeba akiwa na msaidizi, wakachukua hicho kibanda.
Na akaenda kutoa hiyo mali, lakini wakumpa jibu la msimamo. Naomba mheshimiwa ulitumie.
Mtendaji analijua?
Nimefika kwenye uongozi wa polisi.
Kwa mtendaji umeenda?
Nimefika leo.
Mtendaji, chukua hilo swala lishughulikie, utanipa majibu. Sawa sawa bwana.
Niko kazini. Kwa kesho niko kazini Kigongo.
Sasa utakapopata muda, hii hadithi umeleta leo wewe mwenyewe. Sasa unataka kesho tukufate sisi? Wewe si ndio mwenye shida? Amka asubuhi, nenda kwa mtendaji ili upate majibu. Kama haupo, mwambie siku gani utamfuata.
Nitakuja Jumatatu.
Lakini unavyozidi kuchelewa, kama ni sukari, jamaa utakuta wameshatumia chai yote, kwa hata mtendaji hatakuwa na msaada.
Jumatatu mheshimiwa, kwa
Kama ni nguo za kina mama, utakuta watu wamewapa wake zao wamevaa, labda wavue wakurudishie, weke dukani tena uuze kama mtumba. Mimi nakwambia kesho asubuhi nenda kwa mtendaji, lakini wewe mwenyewe utaona muda gani unafaa. Buhongwa oye! Jamani, tunawashukuru sana